Jina naitwa Jafari Sewando, mwenyekiti wa soko la Mashinetatu, pia ni mfanyabiashara wa soko la Mashinetatu. Tunazungumzia kwanza, tushukuru kwamba tuko kwenye mfungo mwezi wa Ramadhani na tunashukuru kwamba bidhaa bado ziko katika hali ile, hazijapanda katika kupanda, na ni waombe wafanyabiashara tuitumie fursa hii, si kwa kuwakomesha wafungaji, si kwa tuwape baraka na wao waraji wapate nafuu ya ulaji. Kwa hiyo hizi bei ningependa ziendelee kubaki kama zilivyo. Pia tunashukuru hata serikali upande wa sukari imetoa bei elekezi, lakini ningependa mimi kuishauri serikali kwamba inapozungumzia kwamba bei anzilishi ni shilingi 2600 na bei ya kikomo ni 3200, tena ni Kigoma, basi ingekuwa nazigawa hizi bei katika kanda. Kwa mfano kanda fulani unakuwa na bei fulani, kanda fulani inakuwa na bei fulani, kusudi nini? Tusiumizwe. Kwa mfano hapa Iringa tunauziwa mpaka 3200 sukari, ambayo ni bei ya Kigoma au ni bei ya Sumbawanga. Kwa hiyo angetoa tu kwamba Iringa sukari ingekuwa inauzwa kiasi fulani, ila kusudi watu wapate faida. Na ukichukulia sukari inatumika kwa watu wengi.
Na wito wako kwa wafungaji?
Wito wangu kwa wafungaji, kwanza, cha kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu kwa sababu hii somo ni yake, na sisi tuwe na kauli zilizo bora, iwe kwa muuzaji pia hata kwa mnunuaji. Akikueleza bei, hebu jaribu kumsikiliza na wewe lipokee, mshauri.